Kama vile anamuonea, ni kama anamdhalilisha, ni kama anamnyima uhuru. Mama akaanza mjadala, mume wangu, lakini hawa ni ndugu zake, kwa nini unamzuia asiongee nao, asicheze nao, asipige nao stori? Huyu mtoto atakuwa mtoto wa nani sasa? Ataishije? Yakubu anamwambia mkewe, niache mimi, ndio ninajua nini nafanya. Siku katika siku, mzee Yakubu alijisahau kidogo, kama kuna kitu kingine alikuwa anafanya. Mama yake Yusuf akamtoa mwanawe akamwambia, nenda kacheze na ndugu zako na wewe uangalie dunia ilivyo. Yusuf anatoka anakwenda kwa ndugu zake katika kupiga stori kwa ule utoto wake tu, ikabidi awasimulie ndugu zake ndoto aliyoota. Kaambia, kaka zangu, nina jambo la kuambia, lakini naomba msimwambie baba kama nimewaambia. Jambo gani? Anawaambia, raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamar raaituhum li sajidin, nimeziona nyota 11, nimeliona jua na mwezi katika usingizi wangu, hivi vitu nimeviona vinanisujudia. Wakamuuliza, kwa nini baba amekukataza kutusimulia sisi? Akasema, baba kaniambia maana ya ndoto hii, mimi nitakuwa rais, nitakuwa mfalme. Ndugu wakatazamana, mmoja katika wale ndugu akasema, mnajua nyinyi hizo nyota 11 ni sisi, tuko wangapi? Wamezaliwa 12 akiwemo na Yusuf. Ukimtoa Yusufu wanabaki 11. Akasema basi hizo nyota 11 ndio sisi tuliomsujudia Yusuf. Alafu mnajua jua na mwezi ni nini? Wakasema hatujui. Akasema jua ni baba, mwezi ni mama. Kwa hiyo mpaka baba na mama pia watasarenda kwa Yusufu. Kwa hiyo huyu atakuja kutukalia juu, atakuja kuwa na mamlaka, tufanyeje? Jibu likaja, tumuue. Ndugu hawa, baba mmoja mama mmoja. Sikwambii wewe na shuo lako umeota ndoto kidogo, shoga, jana nimeota naolewa. Wakati unamsimulia, shoga hongera, ndoa ipite salama, tajiri maskini anakuwa, nimeolewa Ikulu na mtoto wa rais. Shoga hongera. Akitoka hapa aenda kwa mganga wake, oya, kaota naolewa, sitaki ndoa iwe. Alafu akirudi, wewe shoga, vipi ile ndoto yako? Shoga, jana si nimeota natumbukia kisimani. Anasema afadhali, afu hujui. Ndo maisha. Mtizama jirani yako afu mwambie kikulacho kinguoni mwako. Mwambie tena, hajasikia, mwambie kikulacho kinguoni mwako. Alafu akinuna muulize, wewe ndo unamla mwenzio. Mpaka kuna watu mko hapa mnalana visogo. Kuna mtu anajifanya shoga sana, kumbe ukimwangalia upande wa pili ungejua shoga yako anavyokupakaziwa akiwa hayuko na wewe, usingemtazama hata usoni huyo. Laiti kama leo Mungu angefungua nyoyo zetu akatuonyesha marafiki zetu vipenzi wanasema nini kuhusu sisi, usingekaa karibu wala usingefutari naye huyo. Lakini ndio maisha. Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, kwa kuwasimulia ndugu zake, ndugu wakapanga mipango ya kumuua, lakini wakajiuliza tunamuuaje sasa? Wakasema hapa twendeni tukamuombe kwa baba, tuseme tunataka tumsaidie Yusufu, tukamfundishe namna ya kuchunga wanyama, kwa sababu kazi yetu sisi ni ufugaji na ukulima. Sasa kama Yusuf hawezi kuchunga wanyama, akikuwa mkubwa itakuwaje? Tukambembeleze baba. Walipofika wanamwambia baba, tumekujia nini? Wanasema kila siku unakaa na Yusuf, iko beneti yako, usimlee hivyo baba, huyu ni mtoto wa kiume, leo wewe upo, kesho upo, atakuja kutupa tabu, sisi ndo ndugu zake, hana maisha kama unaotulea sisi. Mzee Yakubu anauliza, kwa hiyo mnataka nini? Wanasema tunahitaji tumchukue twende tukamfundishe kuchungachunga, tukamfundishe kulima. Mzee Yakubu akasema sitaki. Mama yake akasema hapana, mume wangu, waruhusu, Kwa sababu hawa wanakwenda kumfundisha mdogo wao, utakaa naye mpaka lini? Yakubu akawatazama akawaambia, nendeni, lakini hakikisheni munamchunga na kumlinda ndugu yenu asije akaliwa na mbwa mwitu. Mambwa mwitu ya zamani yalikuwa ni makubwa alafu makali sana, yanaishi porini. Akasema angalieni asije akaliwa na mbwa mwitu, mchukueni, nimekupeni ruhusa. Ndugu akamchukua Yusuf, kafurahi leo kapata fursa ya kucheza na ndugu zake. Anawaambia leo afadhali, nasikia raha, nilikuwa nakiona nyinyi mnakwenda mashambani, mnakwenda kuchunga, nawaonea donge, natamani kuja, lakini baba ananizuia. Ndugu zangu asanteni kwa kunionea huruma, na mimi leo nimekuja kuchunga. Wakaambia usijali, tunakuonyesha namna watu wanavyofanya kazi. Wakamfikisha mahala, wakamweka, wakaambia Yusufu, sisi wenzako tukifika hapa huwa kuna mchezo tunacheza, wewe uifaidi michezo kwa sababu unakaa sana na baba nyumbani. Yusuf akasema na mimi nataka kucheza mchezo. Wakamwambia njoo hapa, chukua hii kamba. Wakampa kamba, wakamfunga kiunoni. Alafu akamwambia tunakutumbukiza katika hichi kisima, ukiagusa maji unasema nishagusa, tunakuvuta juu, ndo mchezo tunaocheza huo. Yusuf akasema sawa kaka zangu, hamna shida. Wakamfunga kamba kiunoni, wakamtumbukiza kwenye kisima. Yusuf anayagusa maji, anawaambia ndugu zake nimeshagusa maji. Ndugu zake wakaikata ile kamba. Yusuf akaingia kwenye kisima. Ndugu wamemaliza tukio lao la mauaji, wameshaua, wanaulizana sasa tunafanyaje? Tushamuua Yusuf, tunakwenda kutoa udhuru gani kwa baba? Mmoja akasema sikilizeni, baba si alisema anaogopa asije akaliwa na mbwa mwitu, alishatupa mwenyewe njia ya kufanya. Kwa hiyo la kufanya tunaenda kumwambia Yusuf kaliwa na mbwa mwitu. Na walimvua kanzu yake. Kwa ile kanzu wakaichukua, wakamchinja mnyama mmoja, wakaipaka damu ile kanzu ya Yusuf, wakimrudishia baba yao, wamwambie kwamba Yusuf ameliwa na mbwa mwitu. Hapa kuna somo pia tunalisoma, wazazi wenzangu ambao mna tabia ya kuwatuma watoto wenu mahala alafu unamsindikiza na neno lile, neno linaweza likamdhuru mtoto. Kwa mfano, namtuma mbe, wewe na kutuma saa 4 asubuhi, usije ukarudi saa 12 hapa, atarudi kweli saa 12, kwa sababu hilo neno, Waswahili wanasema maneno ufanyeje? Huumba. Maneno uliyowahi kumwambia mwanao leo ndiyo anayoyaishi mwanao bila wewe kujua. Mwanao anaishi kama ulivyotaka wewe. Mwanao amerudi shule, amekuletea majibu ya 0-0, kaferi mtihani, unaambia hili nayo toto la kufeli feli tu, litafeli siku zote. Hawezi kufaulu, atafeli siku zote, kwa sababu wewe ndio umetaka feli siku zote. Angalieni maneno mnaongea na watoto wenu. Tuko pamoja? Mtoto hata akifanya nini, jambo la kwanza anza kumwombea dua. Kumsema ikatazwi, kumpiga ikatazwi, kumwadhibu ikatazwi, lakini kwanza anza kumwombea dua lolote atakalolifanya. Kaja mtoto kwa kuletea maziro kutoka shuleni, mwambie mwanangu, Mungu akuongoze, mara nyingine uweze kufanya vizuri. Alafu mwambie kwa nini umefanya vibaya. Anza kama mzazi kuongea naye, usianze kumtukana na kumshambulia. Maneno yanachukuliwa yanakwenda kutengeneza. Ndugu wakarudi nyumbani. Waliporudi na kanzu yao, wajau bikamisin bidamin, wanasema wajau bidamin kamisis, kama hivi aya iko hivyo kwamba wakaja na kanzu bidamin kadhibi, na kanzu yenye damu ya uongo. Walipompelekea baba yao, anawauliza nini kimetokea? Wanasema baba, tena walikuja huku wanalia, baba tusamee. Jamani, sio kila chozi tu mtu akilia mnamwonea huruma. Kuna wengine wanalia kinafiki, mtu anajifanya kujiliza mbele yako, kumbe fisadi mkubwa. Mtu anajifanya kukuonea huruma, pole ndugu yangu unavyoumwa, Mungu atakuafu, kumbe mnafiki mkubwa ndo anapenda. Leo hii katika mada ninayozungumza hapa, nataka kutoa tiba na dawa ya kuwakomesha wale wote ambao wanatuzunguka kwenye maisha yetu, alafu kumbe ni wanafiki. Tuseme insha Allah. Kila aliyewahi kukufanyia unafiki leo tunamalizana naye. Na wewe kama ulimzunguka mwenzako ukamfanyia unafiki, imekula kwako. Semeni tena insha Allah. Nabii Allah Yusuf katumbukizwa kwenye kisima, Ndugu wamekuja na damu ya uongo kwenye kanzu. Mzee Yakubu anauliza imekuwaje? Wanasema baba, yale yale uliodhania ndiyo yametokea, mbwa mwitu amemla mdogo wetu. Mzee Yakubu akaichukua kanzu akaitazama, akasema kwa hiyo huyu mbwa mwitu alipotaka kumla mdogo wenu alimvua kwanza kanzu, si ndio? Alipomvua kanzu akaiweka pembeni, ndo akamtafuna mdogo wenu, si ndio? Wakasema hapana, hii kanzu tulimvua sisi mapema kabla mbwa mwitu hajamla. Wakamuuliza akawauliza kama mlimvua kanzu mapema, damu ya mbwa mwitu ilifikaje kwenye kanzu hali ya kuwa kanzu ilikuwa mbali na Yusuf alikuwa mbali? Nyinyi mmemtenda mdogo wenu. Pale pale kwa hasira na uchungu, mzee Yakubu akalia mpaka akawa kipofu aoni. Machozi ya damu yalimtoka akawa kipofu aoni. Baada hapo Yusuf hakuchanganya tena. Mzee Yakubu hakuchanganya tena. Muda sio mrefu, wakati Yusuf kwenye kisima amezama mle ndani ya kisima, Jibrili alayhi salatu wassalamu akaja, ametumwa na Mwenyezi Mungu kuja kumwokoa. Jibrili akaja na kiti kutoka peponi, akamwekea Yusuf, akamwambia kaa hapo, akamletea na AC, akamletea na matunda na maji baridi, akamwambia kunywa, usiwe na wasiwasi. Yusuf amekaa kwenye kisima siku tatu, ndugu zake wanalala kwenye kitanda, wanakula vizuri, hawana habari na ndugu yao ambayo yupo kwenye kisima, washamaliza kazi yao, kikulacho. Baadaye, kwa stori ndefu sina haja ya kuizungumza stori, Yusuf aliokolewa akaenda kuishi katika jumba la kifalme. Baada ya miaka 40 ndiyo ndoto ya Yusuf inatimia. Wanachuoni wanasema unaweza ukaota ndoto leo, mtoto kama huyu anaweza akaota leo ndoto ikaja kutimia miaka 40, au wewe una miaka 20, 25, kama Mungu akupa umri mrefu, unaweza ukaota ndoto leo, baada ya miaka 40 ndo ukapata majibu ya ndoto yako, kama ilivyotokea kwa Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam. Sababu ya kukutangulizia kisa hiki ni kutengeneze kisaikolojia, kama haya mambo yalimtokezea nabii wa Mungu, alifanyiwa na ndugu zake, vipi mimi na wewe? Tunaishi kwenye dunia yenye mambo mabaya sana. Tunaishi kwenye dunia ngumu sana ndugu yangu. Ukitaka kuamini maisha tunayoishi na watu tunaoishi nao hawatuamini, hatuaminiani nao. Wewe leo testi tu, huyo unayemjua rafiki yako sana au ndugu yako kipenzi, testi tu, nenda akamwambia hivi kitu ambacho wewe kinakusumbua muda mrefu, mwambie ushafanikiwa, alafu mtazame usoni anavyopokea ile taarifa, ndio utajua huyu ni mnafiki, hajapenda. Jamani, hakuna mtu anayependa mafanikio yako ila baba yako mzazi na mama yako mzazi tu. Waliobaki wote wapite kushoto, wewe na yako, wao na yao. Kama hutaki kusikiliza maneno ninayokuambia leo, endelea kuwaambia watu mipango yako, endelea kuwasimulia watu mafanikio yako. Baada ya muda uone nuksi zinavyoingia kwenye maisha yako. Kumbe kuna mtu anasema neno lake moyoni kwamba huyu akishakuwa hivi itakuwa matatizo. Unayemwamini, utakiwa kumwamini ni mama yako na baba yako. Hao wengine ndugu zangu wanatuletea matatizo katika mambo yetu.